Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani. Asubuhi ya leo napenda nikukaribishe tena kwa mara nyingine kwenye kipindi hiki cha Command Your Day. Kwa mara nyingine kabisa, Mungu ametupa neema na kibali, ametupenda, ametupa upendeleo, ametuhifadhi na anaendelea kutuhifadhi. Asubuhi ya leo utakuwa nami kwenye kipindi hiki cha Command Your Day hapa Chomozani, si mwingine bali nabii wa Mungu Joshua BM nitakaye kufundisha neno la Mungu, lakini pia tutaomba pamoja na kukuombea pia kwa msaada wa Roho Mtakatifu, na hautabaki kama jinsi ambavyo umeanza kipindi hiki. Mpaka tunapofikia hitimisho la kipindi hiki, hautakuwa mtu wa kawaida katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Basi nataka tuombe kwa ajili ya kipindi hiki ili tuendelee kujifunza neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme Mungu wa milele, Mungu mwenye nguvu na uweza, ninakubariki, ninakutukuza kwa ajili ya majira haya tena mapya ambayo Mungu umeachilia neema na kibali asubuhi ya leo katika kipindi hiki cha Command Your Day, It Is Well hapa Chomozani. Bwana, we are here to command the day, to speak to the day by the knowledge of the Spirit and by the knowledge of the Word of God, O God Almighty. In the name of Jesus, we pray that Holy Ghost, I pray that this moment, Spirit of the living God, let every other spirit be silenced in the name of Jesus. To each and everyone connected, listening, watching, Almighty God, from wherever they are, I decree and declare that their mind is subjected to the will of God in the name of Jesus, Son of the living God. Amen. Thank you, Holy Spirit. So, popote unaponitazama wakati huu, nataka tujifunze neno la Mungu leo kwa namna ya tofauti ambayo Mungu ametujalia na ametupenda. Glory to God. So, kwenye kitabu cha Mwanzo, sura ya pili, tutasoma pale mistari kadhaa, then tutaluka, tutaenda kusoma Mwanzo sura ya 3 na penyewe tutasoma mistari kadhaa. Glory to God. Now, ukisoma maandiko, tunaanza Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 7. Maandiko yanasema, and the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living being. The Lord God planted a garden eastward in the garden in Eden, and there he put the man who he had formed. Now, ukisoma haya maandiko unakuja kugundua kuwa Mungu akamuumba mtu kutoka katika mavumbi ya ardhi, akamuumba mtu, akamfanya mtu kutoka kwenye mavumbi ya ardhi, alafu anasema akapulizia puani pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Yani yule mtu akawa nafsi nini? Nafsi hai. Now, maandiko yanaendelea kusema, akuishia tu hapo, anasema akamchukua yule mtu akamweka kwenye bustani ya Edeni upande wa mashariki, akamweka mtu ambaye alikuwa tayari amemfanya ama amemfinyanga. Bwana asifiwe sana. Akamweka kwenye bustani ya Edeni. Na ukiendelea kusoma, nataka nikuonyeshe kitu cha tofauti. Ukiendelea kusoma, Mungu alimruhusu Adamu kufanya vitu vyote kwenye bustani ya Edeni, akamwambia anaweza kula matunda ya miti yote, dadadada, vitu vingi pale alizungumza, lakini mstari wa 17 maandiko yanasema, mstari wa 17, tuanzie 16. 16 anasema, Mwanzo 2 hiyo, anasema, and the Lord God commanded the man saying, of every tree of the garden you may freely eat. Mungu akamwamuru mtu akamwambia, matunda ya miti yote unaweza kula, but mstari wa 17, but of the tree of the knowledge of good and evil you shall not eat, for in the day that you eat of it you shall surely die. Na ukisoma anazungumza, anasema ila katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya, mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula utakufa. Glory to God. Now Ukiangalia pale kuna vitu ambavyo tunajifunza. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alikifanya kwa mwanadamu, alihakikisha kuwa kabla hajamuumba mwanadamu ametengeneza mazingira. Ameyaweka mazingira yote aliyokuwa anajua na kuyaona yanafaa kwa mwanadamu. Haleluya. So Mungu alipomuumba mwanadamu sasa kumfinyanga, kwa sababu alimuumba kwanza ndani yake, katika ufahamu wake Mungu, katika ndani yake Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano na kwa sura yetu. Alafu akasema na akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, akatawale kila chenye kutambaa kiendacho juu ya nchi. Alafu akamwambia mwanadamu huyo amepewa mamlaka juu ya vitu vyote hivyo, azae na kuongezeka. Unanielewa vizuri hivyo vitu vyote. Na kwenye sura ya pili sasa Mungu anakuja kufinyanga kile ambacho tayari amekwisha kukiumba ndani yake, ambaye ndo mtu. Anapomuumba huyo mtu anamweka kwenye bustani ya Edeni upande wa mashariki. Na neno Eden tafsiri yake maana yake kwenye uwepo wa Mungu. Glory to God. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho Mungu alikidesign baada ya kumfanya mtu ama kumuumba mtu, alimchukua mtu akamweka kwenye bustani ya Eden. Kwenye ile Edeni aliyokuwa amemweka ni kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo mwanadamu ametengenezwa asili yake ya nguvu, asili yake ya kutawala, asili yake ya mamlaka, asili yake ya uweza inapatikana tu mara anapodumu katika Eden. Glory to God. Anapodumu katika uwepo wa nani? Uwepo wa Mungu. Now, wakati Mungu amemweka pale, akampa maelekezo, akampa maagizo. Now, nataka ujifunze kitu kimoja cha tofauti kutoka hapa. Mungu ni Mungu ambaye anaoperate na kitu kinachoitwa principles. God is the God of principles. God is the God of principles. Mungu anafanya kazi kwa kanuni. Kwa hiyo akampa kanuni za kuishi kwenye bustani ya Edeni. Moja kati ya kanuni ambayo Mungu alikuwa amempa mwanadamu ni kumuonyesha kuwa unatakiwa kutii ambacho ninakwambia. Bwana asifiwe sana. Kanuni ya utii. Mungu alitaka mwanadamu aliyempa uhuru kwenye bustani ya Edeni, aliyempa uweza wa kuwa Mungu duniani, alitaka amtii. Ndio maana akamwambia, kuonyesha kuwa Mungu alikuwa anataka utii, akamruhusu vitu vyote anaweza akafanya, ila akamwambia usiguse hiki. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu siku utakapogusa hiki hakika utakufa. Usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa sababu Mungu hakutaka mwanadamu ajue mabaya. Mungu hakutaka mwanadamu ajue nguvu ya mabaya kwenye maisha yake. Wakati wowote mwanadamu anapojua nguvu ya mabaya, uovu unazaliwa ndani, dhambi inazaliwa ndani, majigambo yanazaliwa ndani. Ubaya unasababisha mtu anakuwa mbali na uso wa Mungu, anakuwa mbali na mapenzi ya Mungu. Glory to God. Ndio maana 17 anasema matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Now ukiruka ukaenda mstari ule wa sura ya 3 mstari wa 5, maandiko yanasema Shetani sasa amekuja anaanza kumwongelesha mwanamke. Bwana asifiwe sana, ambaye alitengenezwa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kuanzia mstari wa 18 anasema Mungu akaona sio vema mtu awe peke yake, akamfanyia msaidizi, akamfanyia huyo mwanamke ambaye anaitwa Hawa. Bwana asifiwe sana, ama Eve. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema shetani hakuenda katika sura tofauti ambayo ingemtisha mwanamke, lakini shetani aliamua kuingia katika mfumo wa kiumbe, akaja katika mfumo wa kiumbe anazungumza. Bwana asifiwe sana. Katika mfumo wa sauti, mfumo wa ufahamu, akaanza kumhubiria, kwa sababu shetani alianza kuona ya kuwa katika viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu hakuna kiumbe kilichoumbwa na Mungu kinachofanana na Mungu isipokuwa mwanadamu. Malaika hawajawahi kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Viumbe vyote unavyovijua havijawahi kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini mwanadamu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Glory to God. Ni kwa sababu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na shetani aliona ya kuwa huyu mwanadamu kwa jinsi ambavyo ametengenezwa na uwezo aliopewa na nguvu aliyopewa, namna pekee ya kumwondoa katika uweza wake, katika nguvu zake, katika utawala wake, katika ushindi wake ni kumgombanisha kati ya yeye na Mungu. Na namna pekee ya kumgombanisha kati ya yeye na Mungu ni kumfanya mwanadamu asimtii Mungu. Kwa hiyo shetani anakuja leo, anaingia kwa mwanamke, anamwambia maneno ambayo anafanya uchuuzi. Unaelewa vizuri neno uchuuzi manake ni kubadilisha uongo kuwa kweli ama kweli kuwa uongo. Anafanya uchuuzi. Maandiko yanasema akaanza kuzungumza sasa, ndipo kuanzia mstari ule wa kwanza anasema, now the serpent was more cunning than any beast of the field which the Lord God had made. And he said to the woman, has God indeed said you shall not eat of every tree of the garden? Akaanza kumwambia ni kweli Mungu amesema usile matunda ya miti yote ya kwenye bustani. Now hear this. The woman replied and said to the serpent, we may eat of the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God has said, you shall not eat it, nor shall you touch it, lest you die. Kwa mwanamke akaanza kusema Mungu hakusema hivyo. Mungu amesema tule matunda ya miti yote, lakini isipokuwa mti wa katikati. Unaona sasa, mwanamke alikuwa hajui jina la huo mti. Anasema mti wa katikati, wakati Mungu aliuzungumza akasema ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo moja kwa moja shetani akajua, akagundua kitu cha kwanza pale, hajajua ule mti una maana gani, hajajua siri ya ule mti. Ule mti umebeba ubaya, ule mti umebeba mabaya na mema, mchanganyiko, ni mti ambao haueleweki. Bwana asifiwe sana. So alipojua kile kitu, maandiko yanasema akaanza kumwambia, then the serpent said to the woman, you will not surely die, for God knows that in the day you eat of it, your eyes will be open and you will be like God, knowing good and evil. Kwa hiyo sasa unaona, akaanza kumshawishi, anamwambia wewe usifanye hivyo, Mungu anajua siku utakapokula hautakufa, bali utakuwa kama yeye. Kwa hiyo Mungu hataki uwe kama yeye. Now you see, kitu cha tofauti ambacho nataka ukielewe ni kwamba tayari Mungu alikwisha kumuumba mwanadamu kwa sura na mfano wa Mungu. Maana kwa lugha nyepesi, Mungu alimtengeneza mwanadamu awe Mungu duniani. Lakini shetani anakuja na uchuuzi, maarifa mengine ya ubaya. Anamwambia Mungu hataki uwe kama wewe, wakati tayari mwanadamu huyu yuko kama Mungu, kwa sababu ametengenezwa atawale, amepewa uwezo na nguvu awe Mungu duniani na kuwe na mawasiliano kati yake na nani? Na Mungu. Kwa hiyo akamshawishi akala yale matunda bustani ya Edeni, kisha akafunguliwa macho. Sasa alipofunguliwa macho akaanza kujiona yuko tofauti, akaanza kujiona yuko ajabu, akajiona yuko uchi, akajiona vitu vya tofauti tofauti. Ni nini maana yake? Maana yake alifunguliwa macho na kitu ambacho sio sahihi. Kwa sababu alifunguliwa macho katika hali ya uovu, katika hali ya ubaya, alichokutana nacho ni ubaya. Akaanza kujiona yeye ni mbaya, akaanza kujiona yeye yuko mchafu, akaanza kujiona yeye hafai. Ndio maana maandiko yanasema hata baada ya hapo Mungu akarudi kumtafuta Adamu. Adamu alipoona akajificha. Maana yake Adamu hakutaka kutubu, hakutaka kurudi. Alikuwa anajiona mbaya, alikuwa anajiona kitu cha ajabu. Kwa hiyo alifocus na tatizo badala ya kutengeneza tatizo. Glory to God. Now, ujumbe ambao nataka nikwambie siku ya leo ni kwamba kufunguliwa macho kwa hawa watu kuona ilikuwa sio tatizo, lakini tatizo ni nini kilichowafungua macho? What is the source that opened their understanding, their eyes? It was evil that opened their eyes, opened their understanding. Glory to God. So ndio maana kwenye kitabu cha Waefeso anaandika Waefeso 1 mstari wa 17 anasema Bwana Mungu awafungue macho yenu mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, mpate kujua makusudi ya Mungu yaliyo mema.
Bwana asifiwe sana. Mtume Paulo anaombea Waefeso wafunguliwe macho yao wapate kumjua Mungu, kwa sababu tayari wamekwisha kupata maarifa ya ajabu, maarifa mabaya ambayo wamewafanya wamekuwa uchi mbele za Mungu, wamekuwa na uovu ndani yao. Lakini Mtume Paulo anaomba, anasema, nawaombea macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua yaliyo mema, mpate kumjua Mungu wenu, mpate kujua wito wa tumaini lenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Now, ukirudi kwenye kitabu cha Mwanzo, kuna vitu vingi unatakiwa uvielewe. Pale kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini kulikuwa na mti wa maisha, the tree of the knowledge of evil and good and the tree of life. Bwana asifiwe sana. So wakati Adamu ametenda tayari, amekula lile tunda, Mungu akaona asije akagusa mti wa uzima akaendelea kuwa hai, tayari ndani akiwa na uchafu, akiwa na uovu, akiwa na ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamfukuza kwenye bustani ya Edeni, akakaa mbali na uwepo wa Mungu, akaendelea kuteseka, akaendelea. Leo Bwana amenituma, anataka akurejeshe tena kwenye Edeni yako. Edeni yako isiyokuwa na majuto, Edeni yako isiyokuwa na madeni, Edeni yako isiyokuwa na shida. Bwana anataka urejee katika Edeni yako. Unafanyaje kurejea? Maandiko yanasema katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5, anasema tukiangusha kila ngome za mawazo mabaya na elimu mbaya ijiinuayo kinyume na elimu ya Mungu. Angusha kwenye maisha yako kila aina ya ngome za mawazo mabaya yanayojiinua kinyume na elimu ya Mungu kwenye maisha yako, na uziamuru fikra zako zimtii Kristo. Glory to God, ili uweze kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatutaka tubaki Edeni. Mungu anatutaka tubaki kwenye bustani ya Edeni yenye uzima, yenye mema, lakini uovu umetutoa pale. Kataa uovu leo katika jina la Yesu. Nataka nikuombee. Umekuwa ukisikiliza ujumbe huu. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea mtazamaji huyu ambaye umempa neema na kibali cha kusikiliza ujumbe huu, ufunuo huu wa ajabu ambao Bwana umeachilia kwenye maisha yake. Nami Bwana ninakusihi, mfalme wa milele, ninaomba Bwana ukamwezeshe mjoli wako na mwana wako, macho yake yakafumbuliwe tena katika ufahamu sahihi, ajue kusudi la maisha yake, ajue wito wa maisha yake, akujue Mungu, akaondokane na ubaya, akaondokane na uovu, akaondokane na matatizo kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana ikufunike na ikuangaze, ufahamu wa Kristo ukazaliwe na kuongezeka kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, umekuwa nami nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye nimekuletea neno la uzima na nimekuombea katika jina la Yesu Kristo. Ungependa kuwasiliana nami zaidi, unaweza kuwasiliana nami kwenye namba ya simu ifuatayo 0678 422 984. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube na TikTok. Unaweza ukanifollow, unaweza ukasubscribe na uko pale utanikuta, jina ni moja tu, Joshua BM, katika mitandao yote ya kijamii. Mungu akubariki sana na siku yako ikawe njema, uovu ukawe mbali na wewe, kwa jina la Yesu Kristo ninakutamkia amen. Shalom, shalom. Mungu.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.